Sasa akuone Mwenyezi Mungu una heshima yako, una adabu yako, waangalia vipindi kwa kiasi cha utaratibu ukufaao, si tena marehemu mume wangu angekuweko. Hapana,
Naam. Asema mume amemtaka mke wake kinyume na maumbile, ni ipi hukumu hiyo?
haifai, wachana naye. Kumtaka mke wako kinyume na maumbile, kukubali jambo hilo ni laana, usikubali, aseme atakavyosema. Naam.
Asema asalamu alaikum, Mungu ajaze kheri. Kama mtu amefanya taubatu nasuha, lakini saa nyingine shetani yomghilibu na kurudi, je, anatoba kila atakapotubia? Je, si shere hiyo?
Kutubu utakaojue ni kwamba wataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mkali, anasema mwenyewe katika Qur'ani mara nyingi, shadidul iqab. Kwa hivyo ukitubu kwa Mwenyezi Mungu atakao uwe serious. Ikiwa umeteleza mara ya pili kama binadamu, rudi katika tauba nasuha mara nyingine, lakini sasa usiichukue advantage ya kwamba si yuko tu anatuambia tutubu tutubu tutubu. Kuna wakati ana hiari yake. In fact katika kila mambo ya toba asema yaghfiru liman yasha, ana hiari ya kukusamehe na ana hiari ya kukutia adabu akitaka subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo atakaolijua hilo kwamba Mwenyezi Mungu aweza kukataa toba yako ukiwa huko serious, ikiwa mnafiki, ikiwa mrongo.
Asante. Asema je, kuuza baruti mwezi huu inafaa?
Ha?
Kuuza baruti katika mwezi huu inafaa?
Yategemea wauza kwa misingi gani? Wauza baruti zifanyaje?
Christmas.
Haifai. Ni ku promote ile celebration. Haifai.
Asema harusi ya ngoma ikiwa wapamba na ngoma zenyewe ni za rusha roho zafaa, na huo ni wanawake watupu.
Rusha roho, lakini usifanye mambo ya kupita kwenda kukatika sana na kufanya sana, kwa sababu hata nyinyi wanawake kwa wanawake ni maadui wa wengine. Waweza kurusha rusha mwenzio akakutolea jito kukawa maafa mabaya zaidi kuliko yale yangeonekana nje. Kwa hivi bado katika bigili lenu, katika chandarua chenu, yatakiwa muwe mumevaa kiheshima mahijabu yenu, na mwanamke wa Kiislamu kuvua nguo zake nje ya nyumba yake amejiondolea stara yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kisingizio kwenda harusini ukaenda ukamwaga kila kitu ndio ukaona wengine wanjikunja so antoa kile kifua hivi nionani mimi. Hapana. Ikiwa watakacheza, cheza kwa misingi ya kumcha Mungu. Ikiwa watakafurahi, furahi kwa misingi ya kumcha Mwenyezi Mungu. Usiwe fitna kwa balaa nyingine.
Naam, asante Juma. Anasema mwanamume alitembea na mke bila kuoana, kisha wakapoteana kwa muda mrefu. Yule mume baada ya miaka akataka kuoa, basi yule mke akataka kumwozesha mwanawe. Je, inafaa?
Inafaa.
Asema assalamu
Wanavyuoni wengine wamekataa kwa sababu huyu ametembea na mamake, lakini wanavyuoni wengine hawaoni kwamba jambo la halali laweza kuzuiwa na jambo la haramu. Iko imegawanyika namna hiyo.
alaikum, nashukuru sana kwa faida mliotupa. Tafadhali naomba kidogo mgusie habari ya hijab, maana sisi wanawake siku hizi kama maudhui mengine maneno mengine nimeshindwa kuyasoma, lakini anaomba mambo ya hijabu.
Hijabu ni darasa peke yake, yatakiwa watu wengi wanavaa hijabu hawajui maana yake. Hijabu wengi wamechukulia ni nguo nyeusi ya kutokea nje. Huku ndani nyumbani kwake kuna watu utawaelewa tu. Mama, mbona watoka hukuvaa hijabu? Anda hapa hapa dukani tu, huelewi. Akija mtu wa kuandika mita nyumbani, wamtokea na dera, huelewi mambo ya hijabu nini. Kwa hivi hijab organizers wenu wapange siku darasa nzima ya masaa kama haya, tueleze kisa cha hijabu, na watu wakishafahamu, wanawake wakishafahamu watafanya vizuri, lakini bila kufahamu, vaa tu vaa tu vaa tu. Watoto wetu tuwavisha mahijabu sasa hivi. Kuna watoto wa skuli hapa pengine wamevaa vizuri, lakini kesho watakuwa katika pii zao, watakuwa na kurukaruka.
Mbele ya mwalimu wako walivyo, nguo fupi. Sasa nikutoa leo una hijabu hiyo.
Naam, asante sana. Kuna CD kuhusu masharti ya hijab yake Sheikh Juma Amir, unaweza kuipata kwa shilingi 100 Radio Salam. Asema mimi nina mchumba, tushakwenda nyumbani kujulikana na pia tushatoa mahari. Jambo lilobakia ni kufunga ndoa. Kila nikimtajia kuhusu kufunga ndoa, yosema ndoa si muhimu. Je, ni sawa kuishi naye?
Makosa yako, kwa sababu ushampa atakavyo. Makosa yako. Wewe wataka kuolewa, Mwenyezi Mungu ameleta rehma, badala ya kumwekea vikwazo yule kabla hajakuoa hamu yake ipande, ushakwenda naye swimming, ushakwenda naye picnic, ushakwenda naye sinema, ushakwenda naye, ushakwenda naye. Kwa hivi kule bara wana maneno, ikiwa mimi maziwa napata, kwa nini nifuge ng'ombe? Mumsikia mfano huo? Watu wengi nyinyi ndio mnaoharibu mambo haya ya boyfriend, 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 yameleta ndiyo yaliyozorotesha nikaha zetu.
Mtu
Okay, nitalirudia. Tumeelewa mambo haya ya boyfriend, nyinyi mwaona ndiyo kufaulu sana kuwa wewe wapendwa, ndio umeumia. Ikiwa mimi okay, mimi shekhe wenu hapa nawashukuru sana namna mlivyonikaribisha, namna mlivyoniadhimisha, namna mlivyo, alhamdulillah, nawashukuru Mwenyezi Mungu ajaze kheri. Sasa lao mungeniambia shekh, tunataka saa 7 utakula chakula na sisi hapa, nikaitikia nikasema naam, sawa, tutasikizana vizuri, nikakubali. Lakini kwa bahati mbaya nikaja mapema, ambapo boyfriend na girlfriend ni kwenda mapema. Kabla ya kuolewa ushafika, kabla hajaoa ashafika. Sasa mimi nikaja hapa saa 5. Ah, Sheikh ushakuja, ilikuwa tutakula saa 7, lakini ushakuja, karibu Sheikh. Ukaingia ndani ukaniambia, Sheikh, isikize nyama yetu mashallah, tunaona kidogo upate supu. Nikapiga supu. Kitambo kidogo akaja mwingine, hii nyama Sheikh, angalia tulivyoikaanga kabla hatujaitia rojo, hebu onja kidogo. Nkala kidogo. Ukakaa kidogo, mwenye juisi akaja, Sheikh, na juisi yetu leo mashallah, hebu glasi moja. Nikapiga. Nikakaa, ikifika karibu na hivi, Sheikh hivi mwafikiria ikifika saa 7 ile biriani yenu nitaifanya nini? Hebu semeni kweli, mwajua ile biriani saa 7 mkishaniwekea nitaifanya nini? Waswahili waita kuitia kucha, ni kuigusagusa tu. Ah, asante sana, mshanishibisha. Kwa nini mimi leo wali wote huu hakuna nafasi tena? Ni kweli si kweli? Ndio boyfriend ulivyo. Yale mambo alikuwa na hamu nayo yote ya kutafutia ya kuoe ndio ayaone. Ashakuona vitovu vyako ulipokuwa swimming, ashakuona upuzi wako ulipokuwa dancing, ashakuona ujinga wako ulipokuwa. Sasa umekuwa wewe ni kama hivi, ufiki hata thamani yako sasa ni hiyo ahadi tu ameiweka. Lakini naam,
Kwa sababu ya ile nimekuambia wanafanya sasa labda kwamba kurusha roho ikiwa yafaa basi nyimbo zafaa, yani kwambia haikufaa
ndaulizwa habari ya kurusha roho hapa. Soreni, mimi natoka bara jamaa, kweli mimi ni mtu wa pwani, lakini naathirika huko miaka ni mingi sana. Sasa mkiniambia kurusha roho mimi naona labda ni ile, lakini kumbe kurusha roho huku mumenyamaza kimya ili museme ah, Sheikh alisema kurusha roho yafaa, tutabanana hapa hapa.
tarabu kulitaka
Hakuna kurusha roho. Kwanza kwa nini wairusha?
mara isirudi tena
Kwa nini wairusha? Wenda kirushacho, kila kirushacho urudi. Kuna kirushacho hicho kikenda zake. Ah, bakia hivi hivi, usirushe, bakia. Tuna kazi nawe sana. Tuna dharura nawe, usirushe roho. Bakia.
Asante sana. Na swali la mwisho asema, asalamu alaykum Sheikh, mtu akiwa anaswali na nguo ikamvuka, waruhusiwa kumvisha kabla yeye mwenyewe hajavaa?
ni maiti
Are you serious? Waswali, nguo imekuvuka.
mtu mwingine
Mpe.
Mpaka aje mtu akuvishe, huna habari, hata upepo haukujulishi kwamba wewe huna nguo. Sema kitu kimoja katika zile parts zako, mathalan umepandisha nguo bega, kumbe liko wazi, amekuja mtu ndio, lakini ikiwa nguo zimvuka, wewe ulikuwa uko wapi saa hizo? Au nsharusha roho?
Tia kalima shukru.
Ha?
Ndio.
Leso imfunguka, rudisha. Nguo imtoka, rudisha. Yani sasa wewe mswali na leso, kwa kuwa mfunga mikono, leso inshuka, waona kwamba hufai. Hapana, hata kama inruka na upepo ifukuze, ujifunge uendelee.
Wengine wasema ni
Lakini sawa, ikiwa amekuja mtu ambaye si maharimu,
Ni mahram
ni
ambaye ni maharimu yako, amekuja ndugu yako, babako, mjombako au mumeo amekufunga, sawa, endelea. Bora tu isipite muda mrefu, isiwe nguo inkuruka wewe rakaa ya kwanza ya pili kwenda kupiga salamu ndio hoja. Hapana, yatakawe kijigap kidogo, nafasi ndogo sana, ikiwa imewahiwa. Lakini ikiwa ni muda mrefu nguo imevuka, swala imeruka.
Naam, tunasema asante sana Sheikh Juma Amir. Kwa wale ambao kama wangependa kumtegea tena Sheikh Juma Amir atakuwa tarehe 28 katika Sheikh Zaid, shule ya Sheikh Khalifa, atakuwa pale kuanzia saa 8. Kwa hivyo na atakuwa na mada kuhusiana na ndoa. Ikiwa mtaweza kupata nafasi, mnakaribisha nyote. Sheikh Yusuf aweze kutupatia kalima ya kufunga kikao hichi.
Tarehe 28 kesho kutwa. Kwa hivyo kesho ni off, kesho tupumzika.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kesho ngoja niangalie ratiba yangu.
Nafikiri yamezungumzwa mengi, hatuna haja ya kuongeza mengine. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Sasa
Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana, rabbi zidna 'ilman warzuqna fahma.
sio iko nyingine.
Rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana, rabbana la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna 'ala alqawmi alkafirin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.
Shukran.